Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu amenipa tena kibali niweze kusimama mbele zake na mbele za watu wake niweze kutoa ujumbe huu. Lakini kabla sijaenda kwenye ujumbe, napenda nitoe shukrani kwa watu wafuatao. Ninapenda kushukuru baba yangu wa kiroho Askofu Akems akiwa Mererani, kanisa la CAG Calvary. Pia napenda kutoa shukrani kwa askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Awile Maboya. Napenda kuwashukuru sana hao, kama unawafahamu hao na kama umeisha wao kuwasikia, mimi ni kijana wao. Napenda kushukuru pia Mungu kwa ajili ya neema yake na matendo yake makuu. Napenda kumshukuru pia mtumishi wa Mungu, sekretari wangu, mtumishi wa Mungu naitwa Lazaro Owit, anapatikana Arusha, niko naye kihuduma. Nasema Mungu awainue sana. Napenda kushukuru pia wale ambao wanaonifuatilia kwenye mtandao. Kuna wengine wamekuwa wakinipigia simu, kuna ambao wametokea huko Saudi Arabia, huko Uarabuni, wawili hivi, na kuna wengine wametokea nchi za jirani yetu Kenya, na wengine wa Tanzania kutokea kwenye mikoa mbalimbali, wengine wametokea Dar es Salaam, Manyara, Dodoma na Arusha na Kagera, wengi sana. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake ambayo amewasaidia hao wote. Hao wamekuwa wakinipigia simu, ni watu ambao walionipigia simu na Mungu ameisha wajibu, amekutana nao na mahitaji yao. Na hata kwa wewe ambayo una shida yoyote, unaweza ukanipigia simu kwa namba ambayo viko hapo kwenye kamera, kwenye video hapo utaona namba zangu. Na wewe ambayo unahitaji kuchangia hii huduma uweze kusonga mbele, utaona namba zangu. Kuna Airtel Money na kuna M-Pesa na kuna namba ya akaunti ya benki NB. Hapo kama utaguswa na Mungu unaweza ukachangia huduma uweze kusonga mbele. Na jambo lingine, siku ya leo nina ujumbe ambayo nimekuja kutoa ambayo inahusu taifa la Tanzania. Na wewe ukawa unashangaa sana ukasema huyu ametokea wapi siku hizi huyu? Mbona hizi siku chache tu ameanza kutoa hizi ujumbe nyingi hivi? Hiyo isikushangaze mpendwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa sijatokeaga tu kwenye mtandao, maana ninaenda kwa jinsi Mungu anavyoniongoza. Nina mambo nyingi ambayo Mungu ameshaniambia kwa Tanzania na kwa Afrika na ulimwengu mzima. Pia unaponitazama mimi ni mwandishi wa vitabu. Nina vitabu hapa ambao nimeviandika. Naweza akawa umesema huyu ametokea hizi, anaweza akawa anaenda na kopi hizi ujumbe anakuja kuitoa. Nimewekeza kwa Mungu, ukikuta hapo kwenye daria yangu nimeijaza hizo ujumbe ambao Mungu amekupa akinifunulia. Unapotazama kitabu kama hiki inaitwa Andiko Originali. Ni kitabu cha kwanza ambayo Mungu ameniambia niandike, ambayo inahusu kanisa la leo, inahusu kanisa la leo ulimwenguni mzima. Ni kitabu kizuri sana ambayo inaenda kuamsha kanisa na kuijenga tena kanisa liweze kusimama imara. Na hichi hapa ambao ni kitabu cha pili, ilikuwa kuna kingine ambao cha pili ambao ilikuwa nafuata, hii ilikuwa ni ya katikati. Lakini Mungu ameniambia niweze kuandika. Hizi vitabu nimeviandika mwaka 2019. Unachokiona kama hichi inaitwa Onyo kutoka kwa Mungu kwa taifa la Tanzania. Sasa hizi ujue kwamba ni ujumbe ambazo Mungu ameisha nipa siku nyingi na sio na bado anazidi kuendelea kunipa. Na wewe ukashangaa, ili nimesema nizungumzie hayo, usishangae kwamba huyu ametokea wapi. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ninazungumzia ukweli. Ukijaribu kuangalia kama hichi kitabu Tanzania wakizingatia hichi ndio itakayowaponya, maana kuna mambo ambayo Mungu amezungumzia. Na ujumbe wa siku ya leo ambayo naenda kuzungumzia, ambayo Mungu amenipa niweze kusema na taifa la Tanzania ni hii: Tanzania watakuwa kwenye wakati mgumu sana. Nilionyeshwa Tanzania walikuwa tunalia machozi ya damu. Maana naposema Tanzania, hata mimi mmoja wapo ni Mtanzania. Tuko kwenye wakati mgumu sana. Mungu alinionyesha kwamba nilikuwa naona watu walikuwa wanalia machozi ya damu. Watu walikuwa wanalia, wanatoa machozi. Na ninakumbuka hata hichi kitabu wakati naandika, kuna mambo nyingi ambayo viko hapa ndani, na hata askofu wangu mkuu Dr. Bishop Dr. Dazan Aule Maboya aliona hichi kitabu na akakisoma. Kwa kweli ameona ni mambo mazito sana ambayo Mungu alikuwa ananena juu ya taifa la Tanzania. Sasa siku ya leo nimesema nije nisungumze hayo, maana Mungu amenipa hii njia ya mtandaoni niweze kutoa ujumbe, maana naandika vitabu pia, lakini siachi kutoa kwenye mtandaoni, maana wakati wa Bwana ndio umefika. Huwa ninaenda kwa majira na nyakati za Mungu, siendi kwa nyakati za wanadamu au wa ulimwengu, naenda kwa nyakati na majira za Mungu. Mungu amefika nyakati zake, ndio maana amenipa hii wakati niweze kuja kukaa nitoe ujumbe kwenye mtandaoni. Na nilikuwa nimeonyeshwa Tanzania walikuwa wanalia machozi ya damu. Nikawa namuuliza Mungu ni nini? Naombea sana taifa la Tanzania, naombea sana Mungu aweze kutusaidia. Kwa kweli niliona watu walikuwa wanalia sana machozi, ndipo Mungu akaniambia kwamba Tanzania katika wakati huu tutaenda kupita kwenye wakati mgumu sana. Tutapita kwenye wakati magumu sana, mgumu. Kuna mambo nyingi ambayo itatokea katika taifa ile ambayo haijawahi kutokea. Yaani kuna vita ambayo watu wataanza kupigana, viongozi wataanza kupigana, na uchumi itabana sana. Uchumi itabana sana. Utakuta vitu vitapanda bei sana. Ndio hiyo machozi ya damu watu wataanza kulia. Watu wataanza kunungunika. Watu wataanza kunungunika, wataanza kulia machozi. Ninapozungumzia machozi ya damu, watu wanalia machozi ya damu, sio kama unapojua damu, hapana. Yaani watakuwa kwenye wakati mgumu. Tutakuwa kwenye wakati mgumu. Sasa ninapotoa hizi ujumbe, sio kwamba ninatoa ili nifurahishe watu. Ninawashauri ndugu zangu wa Tanzania, ninashauri pia serikali ya kwamba hebu tumrudie Mungu. Nashauri, sio kwamba nasema ili niweze kujifurahisha watu. Sitaki kutoa ujumbe wa kuja kuongea mtandaoni ili nionekane. Naongea jambo ambalo linatoka kwa Mungu litakaloponya watu. Maana huwa Tanzania tuna tabia moja ambayo tunapenda tusifiwe, tunapenda tuambiwe kwamba tumebarikiwa, tunapenda tuongee maneno ya kujifurahisha. Na hata kuna manabii wengi ambayo wanakuwa wanatoa ujumbe kama hizo ya kufurahisha watu ili waangalie kama atapata nafasi huko katika viongozi, atapata nafasi upendeleo katika ngazi za serikali. Anaangalia kwamba anaweza akapata nafasi. Kwa nini? Kwa sababu masilahi wanafuatilia. Lakini mimi unaponiangalia hapa, mpendwa Tanzania, wewe unayenitazama, kiongozi wote unayenitazama, siongei ili kujifurahisha au kufurahisha watu. Naongea ili kama itawezekana kuokolewa Tanzania. Maana tuko kwenye wakati mgumu na bado tunaendelea kuingia kwenye wakati mgumu sana. Tunaendelea kuingia kwenye wakati mgumu sana. Na kuna jambo ambalo nilikuwa nimeonyeshwa kwamba hiyo imekuwa ikiharibu fahamu za Watanzania, imekuwa ikiharibu akili za Watanzania. Hiyo imekuwa ni kitu ambayo inaonekana ni cha kawaida, lakini ni kitu ambacho ina siri nzito sana. Ni kitu ambayo ina siri nzito sana sana. Yaani na wengi wamekuwa wakikimbilia, maana imekuwa ikifanyika, ikipitishwa kwenye mikoa mbalimbali, imekuwa ikipitishwa kwenye maeneo mbalimbali, Na Watanzania tunakuwa tunakimbilia. Kuna jambo kitu kama hicho imekuwa ni kama Mungu wa Tanzania. Imekuwa ni kama Mungu wa Tanzania. Ni kweli sheria ya Tanzania inasema kwamba inaruhusiwa mtu yoyote kuabudu Mungu, kuabudu chochote anachoamini, sipokuwa asifunje sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kweli, lakini hicho kitu imekuwa kama Mungu wa Tanzania. Alafu inachoshangaza mpaka hata watumishi wa Mungu wanaenda huko. Hata kwenye serikali ndiyo haina dini, lakini unakuta hawa watu ambao wako huko wanaongoza, kuna watu ambao wameokoka, kuna watu ambao ni Wakristo, kuna ambao ni Waislamu, kuna wengine watu dini aina mbalimbali. Lakini hiyo bado inaonyesha kwamba hiyo imekuwa kama Mungu. Na hiyo ni kitu gani hicho ninachozungumzia siku ya leo, ya kwamba ndio itasababisha hata Tanzania tuendelee kuwa wakati mgumu. Najua inaweza kawa unasema hii ni kitu gani hii ambayo huyu anazungumzia. Sio kitu ambayo wewe unaweza ikakushangaza. Ni kitu ambayo umekuwa ukiona, ni unaona tu ni kitu cha furaha inawafurahisha watu. Huo mwenge imekuwa kama Mungu wa Tanzania. Nilichoshangaa sana, Mungu wakati ananipa hii ujumbe, ananiambia kwamba Tanzania wamekuwa na Mungu wao. Na huo mwenge inaitwa Mwenge wa Uhuru, na imekuwa Tanzania tu inapitishwa kwenye sehemu mbalimbali. Watu wanaenda wanasujudia, watu wanapita hapa naambia waguse, wapite pembeni hapo. Lakini hicho imeologa akili za Watanzania, maana hicho sio kitu cha kawaida. Hicho Mungu aliniambia kwamba hiyo ni agano la kichawi ambayo Tanzania walifanya. Mwanzilishi wa Tanzania hii ambaye alikuwa amegombania hivi, amepigania mpaka Tanzania wapate uhuru, alifanya hii agano la kichawi. Hiyo mwenge, hiyo sio kitu cha kawaida. Hiyo sio kitu cha kawaida. Na ndio maana Tanzania huwa tunapita kwenye wakati mgumu. Tanzania tumebarikiwa, kuna madini nyingi sana, mali ziko nyingi Tanzania, lakini hatuoni kwa ajili ya hiyo miungu imewaloga wa Tanzania. Na huyo alikaa ameleta yeye akitaka ajiokolee, ajilindie yeye, ajilinde na maisha yake na serikali yake. Lakini hiyo imeleta madhara mpaka hata kwa watu wa Mungu. Watu wengi imelogwa ufahamu zao. Hiyo mwenge imeologa ufahamu. Mpaka nilishangaa. Hiyo ni kitu ambayo watu wengi hawajui kwamba sio kitu cha kawaida. Maana ninachoshangaza sana, hata watumishi wa Mungu, maaskofu wanaenda pale, kama umefikishwa sehemu, ujue kwamba hiyo ni Mungu wa Tanzania. Unapoona sehemu yoyote kama kuna nyumba yoyote inajengwa, kama ni nyumba au barabara au hospitali, sehemu yoyote vile kwenye maendeleo, utakuta lazima mwenge ifike pale. Inamaanisha kwamba mwenge ndio Mungu wa Tanzania. Na Tanzania tunatakiwa tuende tukabadilike. Kwanza kitu kama hicho natakiwa uondolewe. Ndiyo serikali haina dini, lakini kitu kama hicho ibaki tu huko huko, lakini siwashirikishe watu wengine. Kama hamtaki kutupa, kama hamtaki kufunja, ibaki huko huko tu, lakini msio mnashirikisha wengine, msio mnawakusanya watu wananchi ambao hawana kosa, wanakuja kupitisha kitu cha kichawi kama hicho ambayo wao hawajui. Inaweza akawa hii kitu itaumiza wengi sana, utanitafuta, lakini nataka nikwambie hivi, wapendwa wa Tanzania, wewe unayenisikiliza, serikali unayenitazama, nataka niwaambie hivi kwamba ni Mungu ndio amenena nami. Na ninasema hivi ili niwaambie, ili mjiokoe, mpone. Naweza ukasema tumtafute huyu kwa wapi? Maana mbona anafichua siri? Ni Mungu ndio amefichua, sio mimi. Yeye ndio amefichua na yeye ndio anaona. Mimi ni kinywa chake tu, mimi ni jicho lake tu ambayo ananena nami, ananiambia kwamba niweze kusema. Maana jambo kama hizi imekuwa ikiathiri sana Tanzania. Kitu kama hicho. Mfano kama hizo madini ya Tanzanite hajanufaisha Watanzania, imeenda imenufaisha nchi zingine nyingi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo kitu imeologa ufahamu za Watanzania. Hiyo mwenge imeologa ufahamu za Watanzania, wasijue kitu ambacho wanachofanya, wasijue kwamba ni nini natakiwa wafanye. Hawajui.
Hata haki yao hawajui. Hawajui haki yao, maana wameisha logwa. Sasa tutakuwa kwenye wakati mgumu sana. Tutalia machozi ya damu. Na Mungu ananiambia kwamba katika wanapoenda kupita kwenye wakati wa machozi, hayo machozi ya damu, ndio Tanzania wataanza kufunguliwa akili na ufahamu zao. Watajua, kumbe mahali hapa tulipo sio haki yetu. Katika ile eneo ambayo tuko sio mahali yetu. Hata sasa hivi mambo ambayo vinaendelea imekuwa ni mambo ya ajabu sana. Mungu anaenda kuonekana katika taifa la Tanzania. Mungu lazima ajitukuze ya kwamba yeye ni Mungu. Mungu lazima ajulikane katika Tanzania kwamba yeye ndiyo Mungu. Kweli kama kanisa, ukisoma hichi kitabu, hii ndio itakayoponya Tanzania. Hichi unapotazama hii, unaona hapa ina rangi nyekundu na ina picha ya moto ambayo inateketezwa mji. Hii ni tahadhari. Unapoona kitu kama hichi ni tahadhari. Mungu analeta tahadhari. Mungu analeta tahadhari, maana unapendwa. Sio kwamba unapoonya unafikiri unachukiwa. Na hata katika serikali nataka niwashauri hivi ya kwamba unapoona watumishi wa Mungu ambaye anakuambia ukweli, ujue kwamba anakupenda. Ujue kwamba unaambiwa ukweli ili upone. Lakini umekuwa ukifuatilia watumishi wa Mungu, kuna wengi ambao walikuwa wako wanasema ukweli lakini wameisha zimwa. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kuambia ukweli. Wameisha zimwa na wengi wamekuwa hata wakifuatiliwa. Hata nakumbuka wakati nimeandika hii kitabu, mpaka wengi walikuwa wananitishia maisha. Wanaongea wanasema, wananiambia isiaga familia yako saa yote, maana unaweza kaondoka. Nataka niwaambie kwamba siondoki, maana wakati wa Bwana nitaondoka kwa wakati wa Bwana, maana niko kwa wakati wa Bwana, natoa kila ambacho Mungu ananipa niweze kutoa. Nitaenda kuangalia kitabu ile cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 18 kuanzia mstari ile wa 9 anasema asionekane, mstari ile wa 10. Kumbukumbu la Torati 18 mstari ile wa 10 na kuendelea, taishia mstari wa 12 nasema asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Hiyo mwenge ni moto. Na hapa Biblia inazungumzia hapo kwamba asionekane kwako au kwenu mtu apitishaye mwana au binti yake katika moto. Hiyo imekuwa ni uchawi ambayo tunalogwa wa Tanzania ufahamu. Hata wengine wasimjue Mungu, hata wengine wasijue haki yao. Wengi wamekuwa wakiangamizwa, wengi wamekuwa wakionewa, wengi wamekuwa wakinyanyazwa. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zimeisha simwa, wasijue haki yao. Na hicho uchawi, hiyo ni agano la kichawi, sio kitu cha kawaida. Mpendwa unayenisikiliza, Mtanzania yoyote, kiongozi yoyote unayenisikiliza, ufikishie na wengine, waambie hivi, tujirekebishe kwa Mungu. Na hiyo Mungu wa Tanzania, hiyo mwenge hawezi kuwasaidia. Mbona wakati ya corona hawasaidii? Magonjwa haya hapo, matatizo kibao nyingi, mbona hiyo Mungu wa Tanzania hawasaidii? Hata nakumbuka hiyo mwaka 2019 baada ya corona alipotokea, haijatembezwa. Mbona Tanzania hapo Mungu aliturehemu kupitia hiyo corona, na mwenge hii alikuwa hajazungushwa. Nataka niwaambie hivi, hiyo ni agano la kichawi, na Mungu anasema ondoeni, ondoeni hiyo, tupilieni mbali. Tena nileteni nije niponde ponde, nichome, niteketeze. Leteni. La si hivyo mtaendelea kuwa kwenye mapito magumu, na kitu ambacho itaendelea sasa hivi watu hawatatekwa tena, hutasikia watatekwa, ila kuna jambo ambalo litaendelea sasa hivi, watu wataanza kuwindwa kupitia mic, kupitia barakoa, kupitia hizo wataanza kupewa sumu. Ndio ilikuwa kitu ambacho Mungu alikaa ananiambia kwamba waambie pia watumishi wangu. Wengine wamekuwa wakijipendelea sana kwenda kuongea maneno ya kutumainisha tu wakuu. Hebu jilinde sana, wewe unanisikiliza, jilinde.
Maana hiyo iko sasa hivi katika taifa hili, linaendelea kimya kimya, linaendelea kimya kimya. Ndio silaha ambayo shetani anatumia ili wapige watu na kuwafuruga. Tanzania tuko kwenye wakati mgumu sana, tunatakiwa tumrudie Mungu. Hata sasa hivi usikii watu kwamba tuombe Mungu, imekuwa tunataja jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano ya Tanzania sio Mungu, yupo Mungu awezaye yote. Wala asionekane kwake, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mavundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Sikiliza hapo. Kisha ni kwa sababu ya hayo Mungu, Bwana Mungu wako anawafukuzia mbele yako. Bwana Mungu anawafukuzia mbele yako. Hicho tunachokifanya kama Tanzania, na kweli kama ni mambo swala la ushirikina, Tanzania linaongoza kwa sehemu kubwa sana ushirikina. Hata wengi hivi, kuna wengine wanasema wameokoka, lakini ni washirikina tupu. Hebu tujirekebishe, maana Tanzania tutaenda kuwa wakati mgumu sana. Hebu twende tukamlilie Mungu. Wewe unayenisikiliza, usiingize masuala ya siasa. Wewe omba Mungu isije kakupata hayo machozi ya damu ukalia. Wewe unayenitazama, usije ukaisarau ujumbe huu. Inatakiwa usikilize na urekebishe kwa Mungu, na uwe makini, na usio nakimbilia hiyo ibada ya miungu kama hiyo mwenge. Wewe unayenitazama, usio nakimbilia mwenge unaposikiaga mwenge, maana mwenge ni agano la kichawi. Sasa unapoenda huko unalogwa ufahamu yako, unalogwa, na wengi wameshalogwa. Na ndio maana unakuta Watanzania wengi hivi katika masuala ya elimu hawapandi juu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo mwenge inaologa ufahamu zao. Wana wa Mungu Tanzania, unanisikiliza, tujirekebishe. Utakapojirekebisha na Mungu, hapo utakuwa salama. Utakapo tubu na kuitupilia hiyo mbali hiyo miungu, utakuwa vizuri, utakuwa salama. Unaweza ukasema Tanzania hatuna Mungu. Wewe unafikiri tunamwabudu nani? Ndiyo, kuna miungu yako nyingi, lakini sitokee hadharani. Kila mmoja amwabudu Mungu wake huko huko. Sasa hivi kama kitu kama hicho inabebwa, hiyo ni kichwa cha mtu, imeisha, ilitengenezwa kiuchawi. Hiyo ni kichwa cha mtu imetengenezwa kiuchawi, ikaletwa hivi, ndio tunakuwa tunaenda kimbilia mwenge mwenge huo. Watu wa Mungu Tanzania, jirekebishe mbele za Mungu, maana utakuwa kwenye wakati mgumu sana usipotupilia hiyo mbali hiyo mwenge. Wengi mnaanza kupigana hivi, mnadai katiba mpya. Hiyo katiba mpya haitatokea msipotupilia hiyo mwenge mbali. Na wengi wanakuwa wananufaika kupitia hiyo mwenge, maana ni uchawi. Wengi wanakuwa wananufaika kupitia hilo. Nataka nikwambie ya kwamba tujirekebishe. Hebu tuombe kama watumishi wa Mungu unayenisikiliza, usiingize siasa, maana imekuwa kama kuna mashindano hivi hata kwa watumishi wa Mungu. Kitu kama hicho natakiwa tushughulikie. Tuombe Mungu na tukatae. Usiwe ukiwa unaitwa sio unakimbilia kitu kama hicho. Twende ndio tuwasaidie. Mungu ametuambia, anasema hivi, tuheshimu mamlaka, lakini sio uchawi. Tunatakiwa pia tuheshimu serikali, tupende, lakini sio kwamba tukubaliane na vitu kama hivyo vya kichawi. Inatakiwa tusimame, tuonyeshe. Nakumbuka wakati wa Shadraka, Meshaki na Abednego, mbona vitu kama hivyo vilikuwepo, lakini walikataa kwenda kusujudia. Mbona wakati wa Daniel alikatazwa asiombe Mungu, lakini aliomba Mungu. Sasa watumishi wa Mungu wa Tanzania ni nini? Ujue kwamba hiyo kitu imewaloga, imeloga. Na nakumbuka kuna siku moja nilikuwa napita kwenye maeneo fulani hivi, nikakuta gazeti moja likaandikwa Maaskofu wa Tanzania watetea dhuluma. Inaonyesha kwamba wameshalogwa. Ndio wanaweza asiwe serikali isiondoe, lakini haitupaswi kama sisi wateule wa Mungu tuweze kushiriki vitu kama hivyo. Hiyo ndio itasababisha vitu kama hivyo, ndio inasababisha Tanzania tuweze kuingia kwenye wakati mgumu. Maana kanisa likipotea, likishiriki kwenye mambo ya uchawi kama hivyo, hatuna bahati. Mungu lazima aachilie vimbo. Na ndio hiyo unapoona hata sasa hivi vifo vingi vya watumishi wa Mungu, maaskofu, watumishi wengi maarufu wakubwa, imetokea na bado inaendelea kutokea. Unafikiri ni nini? Ni kitu kama hicho. Ndio Tanzania tuko kwenye wakati mgumu. Nazungumza hapa, nasikia kulia, nasikia machozi, nasikia uchungu sana, maana hilo inaumiza sana. Watanzania tukienda tukiteseka kwa ajili ya kitu kama hicho, tunatakiwa tukimbilie Mungu. Hiyo ibaki kwa hawa ambao anajua hiyo siri, ibaki huko kwao mpaka nao siku atakapokubali kutubu na kumrudia Mungu. Lakini Watanzania, wewe unanisikiliza, achana na kitu kama hicho. Nimalizie kwenye kitabu cha Yeremia. Namalizia kwenye kitabu cha Yeremia 2. Yeremia 2. Yeremia 2. Kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari ile wa 27 na 28 nasema, waliambia gogo la miti, wewe u baba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe ulionisaa. Kwa maana wamenipa mimi vizoga. Wamenipa mimi vizoga, wala hawakunielekeza, wala hawakuelekeza nyuso zao. Lakini wakati wa taabu watasema, simama utuokoe. Sikiliza hapo. Hiyo wakati wa raha Tanzania unaabudu sana hiyo mwenge, unapenda sana hiyo mwenge, unakimbia hivi, unakimbia, unaburudika huko. Lakini wakati wa shida unasema Mungu yuko wapi? Unatambua Mungu yuko wapi? Mnaanza kutafuta watumishi wa Mungu waombee. Sasa hiyo hawaokoe. Tuko kwenye wakati mgumu, tujirekebishe. Hiyo ni kitu ambayo inaumiza. Nilishangaa sana Mungu aliponifunulia hilo, na nikasema niseme, sitaogopa chochote, hata kama ni kupigwa ni kuuawa, haina shida, maana niko kwa ajili ya Mungu. Nazungumza hayo, natoa ujumbe kutoka kwa Mungu kuhusu taifa la Tanzania. Sio kwamba nasimama kuja kupendekeza, natoa kitu kama hicho onyo, kitu kama hicho onyo kwamba Tanzania tujirekebishe, maana tuko kwenye wakati mgumu na tunaenda kwenye wakati mgumu. Tutaenda kulia machozi magumu sana, tutapita. Ndio tuna mali nyingi, kuna madini yako nyingi, lakini hayatatusaidia, haitatusaidia. Natakiwa sisi tumrudie Mungu. Kwa wale ambao mko mnayo Mungu ambao ameokoka, mrudieni Mungu. Hawa ambao sio mjua Mungu wabaki huko huko, na uambieni wakikubali sawa, wasipokubali waendelee huko na wataenda motoni. Lakini wewe ambao unajua Mungu, wewe mrudie Mungu. Wewe ambao unajua Mungu, tengeneza na Mungu. Unayenisikiliza. Mstari ile wa 28 anasema, lakini wako wapi miungu yako ulioifanya? Hey. Hapo Biblia inazungumzia wako wapi miungu yako? Kama hiyo wako wapi miungu yako uliofanya? Kama hiyo mwenge ni kama nilizungumzia hapo mwanzo kwamba ni kama Mungu wa Tanzania. Ni kama Mungu wa Tanzania. Na hapo Biblia inasema kwamba wako wapi miungu yako uliofanya? Sasa wakuokoe. Kitu ambacho mwanadamu anabeba itawezaje kuokoa? Hawezi kuokoa. Tunatakiwa kama Tanzania turudie Mungu. Acheni maswala ya mazoea. Acheni hizi injili za ujanja ujanja. Acheni hizo uongo. Hebu turudie Mungu. Alafu kuna tabia hivi Tanzania wanapenda. Eti uongo ni hekima. Nani amekwambia? Muongo anaenda jehanamu. Mnapenda sana maswala uongo. Eti uongo ni hekima. Nani amekwambia?
Shetani ndio anaitwa baba uongo. Kama tukiwa uongo, shetani ndio anakuwa ndio baba yetu. Tanzania tujirekebishe. Tanzania tumrudie Mungu. Tanzania tutengeneze na Mungu. Tumepewa neema lakini tunachezea. Hebu turudie Mungu. Watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, walimu, nisikilizeni, na Wakristo wote, turudie Mungu Tanzania. Hebu tushikamane tena, tuweze kumuita Mungu juu ya taifa hili. Tuachane na masuala kama hayo. Wengi wameshaingia kwenye siasa, maana wanaanza kufuatilia masuala ya tumbo. Chakula utakula na utaacha. Vitu kama hivyo vitawasababisha wengi waende jehanamu. Kuna maaskofu watu wakubwa sana wameisha jaribu maisha yao. Walikuwa wanasimama kuitetea ukweli wa Mungu, lakini leo hawapo. Wameshazimwa. Niyo mwenge imesha wazima, hiyo uchawi imesha wazima. Tunatakiwa tusimame. Unayenisikiliza, Mungu atakufungua siku ya leo hiyo akili yako. Na Mungu ananiambia hivi, kupitia ujumbe huu Watanzania wengi watafunguliwa. Kupitia ujumbe huu Watanzania wengi watafunguliwa. Naamini ya kwamba wakati napoendelea kutoa ujumbe, nasikia sauti ya Mungu na niambia kwamba kupitia ujumbe huu wengi wataenda kufunguliwa, wengi wataenda kuponywa, wengi wataenda kujiokoa katika hii wakati mgumu, wengi wataenda kumrudia Mungu, maana ujumbe huu inatoka kwa Mungu. Nasikia Bwana akinena nawe ya kwamba wewe usiogope, maana nitakufungua, maana umeisha kubali kunirudia mimi. Maana wapo wengi ambao wako tayari kumrudia Mungu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, Tanzania, hebu turudie Mungu, maana tuko kwenye wakati, tunaenda kwenye wakati mgumu sana. Tunaenda kwenye wakati mgumu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie, tujirekebishe. Tujirekebishe. Huwezi kwenda fanya jambo lolote pasipo Mungu. Uchawi ina mwisho. Uchawi ina mwisho. Kama hicho kitu, hiyo mwenge hiyo inaanza kuzimiazimia na itakufa. Sasa inatakiwa tumtafute Mungu aliye hai ambaye anaweza kutuokoa. Tujirekebishe Tanzania. Na wasimame hao kama wakiweza kukuokoa wakati wa taabu yako ya Masaya. Bwana atusaidie Tanzania. Bwana atusaidie Tanzania. Je, wakati wa taabu anasema wasimame na wakuokoe, wako wapi? He? Wasimame wakuokoe. Tanzania tujirekebishe, wana wa Mungu. Tanzania tumrudie Mungu, maana tunaenda kwenye wakati mgumu. Tanzania na wasii, hebu turudie Mungu, maana tuko kwenye wakati mgumu. Tuko kwenye wakati mgumu sana. Wewe unayenitazama, unayenisikiliza, tuko kwenye wakati mgumu, tuko kwenye wakati mgumu. Ni saa ambayo tunatakiwa tutafute Mungu. Ni saa ambayo tunatakiwa tumrudie Mungu. Tusiende tukakutana na jambo kama hilo. Kuna ujumbe ambayo nimeitoa ya Tanzania wiki zilizopita, ambayo inahusu vifo kwa viongozi vililizo. Ni mambo kama hayo. Ni mambo kama hayo. Na lingine kuhusu hasira ya Mungu kwa dunia. Hebu wana wa Mungu turudie Mungu. Turudie Mungu. Ndivyo Mungu atatulinda. Tuachane na vitu kama hivi vya kichawi. Asante Bwana Yesu. Naamini ya kwamba kila aliyosikia ujumbe huu na kujirekebisha ataenda kuwa salama. Na kila moja ambayo moyo wake ni mgumu atakutana na hayo machozi ya damu. Na kila ambayo moyo wake yuko tayari kukurudia wewe, utaenda kumponya. Asante Bwana Yesu, maana naamini ya kwamba upo Bwana Mungu wa wote wenye mwili, mfalme wa falme, Mungu usiyeshindwa. Asante kwa ajili ya ujumbe huu, maana inaenda kuingia sasa katika taifa la Tanzania, na naamini ya kwamba kila atakayesikia atapona, kila atakayejirekebisha, kama ulivyosema katika kitabu ile cha Isaya sura ile ya kwanza mstari ile wa 19, ya kwamba mkikubali na kutii mtakula mema nchi. Mstari wa 20 nasema Mkikataa na kugairi mtaangamizwa, na kinywa cha Bwana ndio kimenena hayo. Jirekebishe, pokea jumbe huu. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Bwana linanena juu ya taifa la Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo Baba nakuomba na kushukuru. Amen. Pokea. Amen.